Jichunge sana maneno unayotumia.
Watch what you're saying.
Maneno ni utajiri, maneno ni umaskini.
Words, it is richness. Words, it is poverty.
Mwambie jirani yako, ukitaka kutajirika
When you want to get rich,
lazima ukubali kutoka.
it is a must that you come out.
Hauwezi kutajirika
You cannot get rich
au kufanikiwa au kubadilisha historia ya maisha yako ukiwa umekaa eneo moja,
or prosper or change the history of your life if you're sitting in the same place, if you're not going out,
ikiwa hautoki, ikiwa unakaa tu ndani, mimi nafanya maombi Mungu atanitajirisha.
you stay in the house praying.
Mungu kanuni yake lazima uwe mtu wa kutoka.
God, his principle. You be a person of going out.
Na ndio maana kuna kitabu kinaitwa Kutoka.
That is why there's a book called Exodus.
Maana yake lazima utoke sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine.
You must move from one place to another.
Lazima utoke level nyingine kwenda level nyingine.
You must move from one level to another.
Na kila siku waza kutoka.
And every day, think of going out.
Sema amen. Waza kutoka.
Think of coming out.
Usijaribu kukaa sehemu moja.
Do not try to stay still in the same place.
Hallelujah. Waza kuchukua hatua.
Think of taking a step.
Waza kuachana na watu fulani.
Think of leaving yourself and start to connect yourself to different people.
Waza kuunganishwa na watu fulani. Hujanielewa? Kuna watu unapoamua kuwa tajiri lazima uwaze group ya kuwa nayo.
There are people, when you decide to be rich, you must think of the group you're supposed to be.
Watu wa kuwatoka na watu wa kuingia kwao.
The people that you have to remove yourself and who are you going?
Na lazima unapoanza kuwa na mawazo ya kutoka, Mungu atakupa njia ya kuingia mahali.
And it is a must. When you start to have those thoughts, God will give you a way to get in somewhere.
Shika jirani yako mwambie, sio kila watu ulionao ni sahihi.
Not everyone is the right person.
Kwenye biashara, kwenye kazi, marafiki, ukitaka historia ibadilike, badilisha lugha, alafu anza kubadilisha marafiki.
In business, at work, friends. If you want to change your history, change your language. It's like to change your friends because your language,
Kwa sababu lugha yako inafanana na watu unaoishi nao.
it matches with the people around you.
Mkiwa mnaongea lugha za kalanga, mtaishia kwenye kalanga.
When you speak the language of peanuts,
Ukiongea lugha za nyanya, mtaishia kwenye nyanya.
when you speak the language of tomato,
Ukiongea lugha za machinga, utaishia kwenye machinga.
when you speak of machinga,
Sema amen. Lazima ubadilishe lugha.
you must change your language.
Na unapoamua kubadilisha lugha, lazima utabadilisha na watu wa kuongea nao.
When you decide to change your language, you have to change even the people you speak with.
So kuna watu lugha yako hawataielewa, itabidi utafute watu wenye lugha moja na wewe.
There are some people who will not understand. You have to look for people who speak the same language as you.
Na mimi nakwambia hata hii Tanzania, acha kufuatia lugha za watu wa zamani.
And I tell you, even here in Tanzania, stop following the language of old people.
Tanzania ni maskini, Afrika ni maskini.
Tanzania is poor. Africa is poor.
Wewe sio Mwafrika.
You're not an African.
Wewe hujaishia tu kuwa Mtanzania.
You're not only a Tanzanian.
Unapookoka wewe ni mwana wa ufalme.
When you become, you're the child of the
Una share pamoja na Kristo.
You have shares along with Christ.
Lazima uongee anayoongea Kristo.
You must speak what Christ is speaking.
Right now is our time to